Mungu amekutendea nini? Najua ziko nyingi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Napenda kuheshimu mafuta yanayofanya kazi katika madhabahu hii, mafuta ya baba yangu Prophet Joshua Makondeko. Haleluya.
Amen.
Mimi nimefika madhabahuni hapa nikiwa na changamoto ya mume wangu kuumwa. Na kwa wale ambao wanajua, mume wangu alifika hapa akiwa hawezi kutembea. Alikuwa anashikwa huku na huku kwa sababu alikuwa ana kidonda kikubwa sana mguuni, ambako Muhimbili hospitali walikuwa wamesema kabisa kwamba mguu ule kidonda hakitapona, mguu inabidi ukatwe. Lakini tukaja hapa na nikaingia ofisini baada ya kumsikia baba radio. Haleluya. Na nilipofika mahali hapa tulikuwa tunaingia kwenda kumuona baba. Nilipofika nikaandika kama kawaida tunapopewa karatasi tunaandika, tunaingia kwa baba. Ukishatoka unakuja madhabahuni, mara ya pili tena unaingia. Mimi kiukweli kwa mara ya pili sikubahatika kuingia. Akanambia mtumishi wa Mungu Jose kwamba baba sasa hivi ni muda wake wa kuja madhabahuni. Basi nikamwambia kama ni muda wa kuja madhabahuni basi. Nilikuwa naondoka kwa sababu nilikuwa na mgonjwa na nilikuwa na watoto wako shule na sina mtu wa kuwapokea. Kwa hiyo akanipokea mtumishi wa Mungu Gladi, akasema piga simu nyumbani kama kuna mtu yoyote wa kuweza kupokea watoto awapokee, lakini wewe baki, yamkini ukapewa unabii wako kwenye ibada. Ni kweli nikatii ile sauti ya Gladi, nikapiga simu nyumbani, watu wakanisaidia kupokea watoto, mimi nikabaki ibadani. Nilipokuwa nimekaa ibadani, nilikuwa nimekaa walipokaa wale wadada, yule dada aliyevaa nguo ya orange. Kwa hiyo mimi nikawa nanyanyua tu picha yangu juu. Baba akifika mimi nanyanyua picha, baba akifika mimi nanyanyua picha. Baadaye ndo akanipa ushuhuda kwamba anaona moyo wangu unalia sana, nina uchungu na nina uchungu kuhusu hiyo picha. Nikamwambia ni kweli. Nikaja hapa akanieleza kila kitu kuhusu familia yangu, watoto wangu, upande wa mume wangu na upande wa kwetu. Kwa wale waliokuwepo wanakumbuka. Baada ya hapo ndo akanipa unabii, akanambia unateseka sana na unatakiwa matibabu na hauna pesa. Na kiukweli wakati nafika hapa sikuwa na pesa hata senti moja. Yaani nilikuwa napitia maisha magumu ambako huwezi ukamwelezea mtu akakuelewa.
Anaposema kuwa na pesa, hapo kabla walikuwa na pesa za maana.
Amen.
Ndiyo baba.
Na mume wake ni mwanasheria wa UN, wa Umoja wa Mataifa.
Yes baba. Ndiyo baba.
Sema amen.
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 Wakati maadui ameingiza madhabahu, anapokuja hapo ilikuwa ni zaidi ya mwaka.
Ndiyo. Ndiyo baba, ilikuwa ni zaidi ya mwaka mmoja.
Wamekuwa na matibabu, mgonjwa anatibiwa Muhimbili.
Yes.
Sema amen.
Yes daddy.
Pesa zote sasa zilizokuwa zinaingia anazoingiza yeye na mume anaziingiza, zote zikaishia hospitalini.
Yes daddy. Yes daddy.
Na mimi nakuombea Mungu akushikamanishe na mafuta yangu.
Amen.
Kwa haraka haraka nini kitokea?
Baada ya hapo siku iliyofuata tukaja ibadani Jumapili, ilikuwa ni kuvuka mto Jordan. Mimi nikaenda nikavuka, lakini mume wangu kwa sababu kidonda kilikuwa kinamtesa sana na ameshaambiwa kisipate maji, akaogopa kuingia kwenye maji. Baba akaniita akiwa amekaa pale. Akasema kwa nini hajaingia kwenye maji? Nikamwambia anaogopa. Akanambia anaogopa wakati watu hapa wanapona. Nikaja nikamchukua nikampeleka, tukaondoka tukaenda nyumbani. From there ndugu zangu, hakuna kidonda, hakuna mguu kuuma, hakuna cha kukatwa mguu, mpaka sasa hivi mume wangu ni mzima.
Amen.
Mguu
Piga kelele,
Amen.
wake
Amen.
sema mto
umepona.
Amen.
Jordan.
Mto Jordan.
Sijasikia jirani yako akiongea, sema mto Jordan.
Mto Jordan.
Kwa hiyo kidonda kikakauka. Na baada ya hapo nilikupa mafuta gani?
Kikakauka kabisa baba. Yes, ulinipa mafuta ambao ni mafuta yenye chumvi ndani.
Mafuta ya agano la chumvi.
Yes daddy.
Na ilikuwa aende akakatwe miguu.
Yes daddy.
Madaktari wangapi walisema?
Madaktari 7 ambao ni maspecialist kabisa Moi.
7. Nimekuja kupindua taarifa zao.
Amen. Amen.
Amen.
Piga kelele, sema kwa the Sniper One ni mwisho wa reli.
Kwa the Sniper One mwisho wa reli.
Kwa hiyo baada ya kuvuka mto Jordan nikampa mafuta.
Amen.
Yes daddy.
Sema amen.
Yes.
Amen.
Na ndio mume wako mguu wake ukakaukia hapo.
Mguu kakauka, lakini kabla hata ya kutupa mafuta ulitueleza kwamba kuna kuvunja madhabahu.
Ndio.
Kwa hiyo umetueleza kwamba kuna namna, yani ukatupa maelekezo kule ofisini.
Kuna dhabihu za kutoa, kuna vifaa vya kuvunja madhabahu.
Yes. Yes, na namna ya kwenda tukatekeleza kama ulivyotueleza.
Mkatekeleza yote. Na namba zote ambazo niliwaelekeza kiroho.
Yes, kila kitu baba tukafanya kama ulivyotueleza. Kwa hiyo baada ya hapo mguu ukawa umepona.
Ndio.
Kukawa kuna matibabu ya kwenda India. Baba akawa amecancel. Lakini baadaye akasema Mungu amesema kwamba ameruhusu muende India. Nikamwambia sasa baba tunaenda India lakini hatuna hela. Akasema pesa mtapata. Kwa hiyo hapo tulikuwa tunahitajika kama milioni 35 kwa ajili ya Yes daddy.
Za kwenda India.
Kwa ajili ya kwenda India. Kwa hiyo kila nikija kwa baba, baba ananiambia usiogope, pesa unapata, usiogope pesa unapata. Na kila pesa utakayopata ya matibabu tolea fungu la 10. Nikawa nawaza tena pesa ya matibabu nitolee fungu la 10. Lakini nikasema DEVOTHA tii sauti ya nabii.
Kwa hiyo nikawa natii sauti ya nabii. Kila pesa ninayopata ya matibabu natoa fungu la 10 naleta madhabahuni. Kila pesa ninayopata natoa fungu la 10 naleta madhabahuni. Pesa ya kusafiri ikatimia kiajabu ajabu. Yaani nakuja kumwambia baba nimepata pesa ya kwenda India, baba mwenyewe anashangaa imekuwaje. Kwa hiyo
Yaani itatekelezeka kwako kirahisi mno.
Amen.
Piga kelele, sema sauti ya nabii ni sauti ya Mungu.
Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu.
Ehe.
Kwa hiyo tukaenda India tukafanyiwa matibabu tukarudi. Kwa hiyo bado anaendelea na matibabu ambayo baba ameshatamka kwamba atapona. Kwa hiyo bado anaendelea na yale matibabu. Tukiwa India niliacha watoto wangu watatu wote nilikuwa nimewaacha nyumbani, walikuwa wamebaki na dada yao tu huyo hapo. Kwa hiyo sasa nilipokuwa kule India baba anapiga simu kila siku, watoto wanaendeleaje? Hiki kina naambia baba kule nyumbani wanaendelea vizuri. Yaani walikuwa wanakula watoto wangu zaidi hata ya mimi nilipokuwepo. Yaani kila siku watu wanaenda nyumbani, wanapeleka chakula, wanapeleka pesa. Mtoto wangu huyo hapo ni shahidi, anaweza akaongea jinsi ambavyo walivyokuwa wanalishwa. Yaani mpaka nimerudi watoto wana afya kuliko tena hata mimi mama nilivyokuwepo.
Au unaona watu hawataki.
Amen.
Aha.
Yes, kwa baba akiuliza nyumbani kunaendeleaje, naambia baba ni nyumbani kwangu. Saa nyingine namwambia dada piga picha nirushie, nimrushie baba aone. Yaani jikoni utafikiri supermarket, vitu ambavyo vinavyopelekwa, wanaopeleka mchele, sabuni, hiki, kila kitu. Kwa hiyo watoto wangu hawakuwa na shida ya aina yoyote. Baada ya hapo sasa kurudi huku Tanzania, baada ya kurudi Tanzania, kwa hiyo tunaendelea na matibabu, lakini kumbuka hapo sasa hatuna pesa kwa sababu pesa zote tumezitumia kwenye matibabu. Kwa hiyo watoto wanatakiwa kwenda shule, ni watoto watatu na shule wanayosoma ni ya gharama na kuhamisha mtu huwezi. Nikitaka kuhamisha baba anasema achana na kuhamisha watoto, watoto watapata pesa na watalipiwa ada. Sasa mimi nikikaa nawaza, baba ndo alikuwa breadwinner. Yaani mume wangu ndo angalau yani ndo alikuwa analeta pesa nyingi nyumbani. Lakini sasa yule anayeleta pesa nyingi nyumbani ndio amekaa chini. Mimi pesa zangu naleta, lakini ni vile unajua vipesa vya akina mama, vile vidogo vidogo. Sasa nawaza hizi pesa zitatosha kulipa watoto ada ya shule, imtunze mume, ifanye hivi watoto wale. Baba ananiambia utapata. Kwa hiyo siku ya siku ninaenda tu benki, tulikuwa tuna kikao cha kiofisi kwenye benki fulani. Ile nimefika pale nikakutana na mtu ambaye tumesoma naye mwaka 2007 tukiwa katika chuo cha ualimu Marangu. Kwa hiyo akawa ananisalimia pale, ananiambia nimesikia mume wako aliumwa. Nikamwambia ndio, anaumwa na sasa hivi yuko kwenye matibabu. Akaniambia kwa hiyo sasa inakuwaje? Nikamwambia mimi nipo ndo napambana watoto. Nikamwambia watoto wako shule, unawezaje? Nikamwambia ni Mungu ndo anayenisaidia, kila kitu kinaenda hivyo hivyo, Mungu akitenda kinaenda. Akaniambia kwa hiyo ada zao zikoje? Nikamwambia ada za watoto ni kubwa, lakini nalipa kidogo kidogo, shuleni walimu wanaelewa kwa sababu baba yao ni mgonjwa. Akaniambia ada yao ni shilingi ngapi? Nikamwelezea. Akaniambia mimi namlipia mmoja. Pale pale benki akanipa hela keshi ya ada ya yule mtoto.
Sijui kama ungepiga makofi na vigelegele huo muujiza utokee kwako.
Amen, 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 amen.
Pale pale benki akakupa karo ya mtoto.
Yes. Yes, pale
Yes.
Ehe.
pale benki dadi. Baada ya hapo nikaenda nikalipa ile ada. Mtoto wangu huyo darasa la 7 Nicole alipokuwa anamaliza darasa la 7, kuna shule aliyokuwa anaipenda. Nikaja kwa baba nikamletea majina ya shule. Nikamwambia baba, mtoto wangu anatakiwa kwenda kufanya hizi interview na sadaka yangu hii hapa, naomba umuombee aende akafanye interview. Baba akamuombea. Interview zote akawa amepita. Baba akasema ile shule anayotakiwa kwenda ndio hiyo hiyo ambayo Mungu atamchagulia. Sasa sisi tukawa tumekaa tunawaza shule anayotakiwa kwenda ni ipi? Basi zile shule nyingine zote zikawa hazina mambo ya preform 1, lakini mwanangu anataka kwenda preform 1. Shule anayotakiwa kwenda preform 1 ada yake ni ghali. Preform 1 tu peke yake ada ni 500,000. Bado sasa vile vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo ikawa ni kama 1,500,000 ili aweze kwenda hiyo preform 1 kwa ndani ya miezi mingapi?
Miwili.
Miwili. Mimi namwambia baba, mwanao anataka shule hii hapa, mimi nafanyaje? Ananiambia wewe nimeshakwambia relax, Mungu atatenda. Siku tu tena rafiki yangu ananipigia simu. Vipi Devotha, Nicole hivi si nimesikia maliza la 7? Nikamwambia ndio kamaliza la 7. Ameenda preform 1? Nikamwambia hapana hajaenda. Kwa nini? Nikamwambia hela ya kumpeleka preform 1 sina. Anatakiwa kwenda shule gani? Nikamtajia anatakiwa kwenda shule fulani inaitwa Heritage iko Kongowe. Akanambia ada yao ni shilingi ngapi ya preform 1? Nikamweleza. Vitu vingine vya kununua nikamweleza. Akanambia nipe gharama jumla. Nikampa gharama jumla, akatuma pesa yote.
Wapi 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 makofi?
Amen.
Ehe.
Haleluya. Baada ya hapo sasa kukawa nimeshamaliza masuala ya ada, hapa najipanga kuhusu ada ya mwakani. Juzi kuanzia wiki iliyopita kuna dada mmoja akawa ananitafuta kwenye simu. Anapiga simu, madam nataka kuonana na wewe.
Nikamwambia sawa, lakini sasa unakuta kuna programu ofisini, kuna huku kanisani, kuna programu ofisini, nyumbani tena watoto. Kila nikipanga kukutana naye nashindwa. Hiyo siku nikaingia magotini nikamwambia Mungu, naomba unipe tu nguvu niweze kuonana na huyu dada. Sijui ni nini anataka kunieleza, lakini naomba kuonana naye. Basi juzi siku ya Ijumaa akawa ameniambia, madam, naomba chonde chonde, naomba nionane na wewe. Nikawa nimetenga sasa muda, nikaenda kuonana naye ofisini. Kufika ndo akawa anajieleza kwangu kwamba mimi nilikuwa kwenye taasisi yako, lakini kuna siku niliondoka kutokana na kwamba nilikuwa nimejifungua na simu yangu pia ilikuwa imeleta shida. Nikamwambia okay, sawa. Akanambia mimi nimekuja hapa, nilisikia baba Gao alikuwa anaumwa. Gao ni taasisi yetu, ambayo taasisi tulivyokuja tu hapa baba alikuwa haijui, lakini akaandika kwenye karatasi nyeupe, akaandika Gao. Akaniuliza ni nini hiki? Nikamwambia baba, hiyo ni taasisi yangu. Akanambia Mungu amesema nilee hii taasisi.
Wapi ukipiga kelele?
Amen, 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 amen.
Nabii alikuwa haijui, lakini nikakuandikia kwenye karatasi ukiwa na mume wako, na nikamuuliza Mungu ananionyesha herufi hizi ni nini?
Ulikuwa haujui baba kabisa. Ukaandika kwenye karatasi nyeupe nikiwa na mume wangu pale ofisini. Yes, yes.
Yeye ndio akazisoma Gao. Nikamuuliza ni akaniambia taasisi.
Yes, daddy.
Unajua watu hawa wanaroga.
Yes.
Amen.
Baba alivyosema hivyo akawa ananiambia Mungu amesema nilee taasisi na nilee kitu kilichoko ndani yako, na pia kuna kipindi nitakupa cha kwenye TV. Mimi nilikuwa kila siku ombi langu ni kupata kwenye kipindi cha kwenye TV kwa ajili ya kusaidia wanawake.
Amen.
Nilikuwa ninafanya tu vipindi vya online, lakini kila siku namuomba Mungu sinipate tu kipindi cha kwenye TV. Kwa hiyo hata baba alivyokuwa anasema kwamba nakupa kipindi cha kwenye TV, baba anakumbuka aliyesema kweli ni mume wangu. Akasema hilo limekuwa ni ombi la mke wangu siku hadi siku kwamba hapa.
Na alisema akilia machozi.
Yes.
Akasema Mungu amejibu, mke wangu amekuwa anaomba
Yes.
Amen.
wakati huo na huyu analia. Sema amen.
Yes, yes dad.
Amen. Amen.
Hivi unajua we nabii uliye naye wewe?
Amen.
Endelea haraka haraka.
Basi baada ya hapo ndo ikatokea kwamba nimepewa kipindi cha kwenye television, ndo namshukuru Mungu tunaendelea nacho kuokoa jamii kupitia mafuta ya baba.
Ndio.
Basi huyo mtu alivyofika ofisini akajitambulisha.
Wangapi wanabarikiwa na kipindi cha mahusiano na ndoa?
Amen.
Basi nikaongea na yule mama akanambia nimesikia baba Gao alikuwa anaumwa. Nikamwambia ndio anaumwa, anaendeleaje? Nikamwambia bado anaendelea na matibabu, bado yuko kwenye matibabu, lakini nafuu yake ni nzuri. Akanambia kwa hiyo sasa hivi madam, ni kitu gani ambacho unahitaji labda ni kusapoti kwenye matibabu? Nikamwambia mimi ninachohitaji kusapotiwa kwenye matibabu ni chochote kile ulichonacho. Chochote mtu anachonipa mimi nafanya nini? Napokea. Akanambia hivi Nicole sasa hivi yuko wapi? Nikamwambia Nicole yuko preform 1. Lakini tulivyokuja hapa, kuna siku tulikuja hapa na baba, kama unabii wangu unaweza ukaoneshwa pia na watu wakaona. Baba alitamka akasema huyu mtoto atapata sponsorship. Baba alitamka hapa madhabahuni.
Amen. Yes.
Ukamtamkia Nicole.
Siku ya kwanza ulivyokuja na Steve Jumapili, nilimtamkia na Nicole ya kwamba
Yes, na watoto. Ulimtamkia Nicole, ukasema atapata sponsorship ya masomo.
ndio.
Amen.
Ndio baba. Kwa hiyo sasa huyo mtu alivyokuja akawa anaulizia Nicole anaendeleaje. Nikamwambia Nicole yuko preform 1. Akanambia sasa mimi nikiwa nyumbani ni wiki ya 3 sasa nasikia msukumo. Tangu nilipoambiwa mume wako anaumwa, nasikia msukumo nimlipie ada. Nikasema mimi nashukuru. Akanambia sasa mimi nimekuja hapa nataka unipe akaunti ya shule anayosoma niende nikadeposit ada yake yote ya mwezi ya mwaka kesho. Yaani hiyo ni ya mwaka kesho.
Yaani mwaka 2025 yote
Yes.
Amen.
mtoto imesha clear.
Yeah, yes.
Yes.
Na hayo ni mamilioni ya pesa.
Amen.
Yes, daddy.
Hakuna mtu mmoja anaroga.
Haya.
Sema mimi nakuba sikie.
Amen.
Amen.
Piga kelele, sema sauti ya nabii ni sauti ya Mungu.
Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu.
Kwa hiyo ameisha clear bili yote ya Chloe kwa ya Nicole kwa 2025.
Yes, daddy. Ya mwaka kesho. Yeah. Yes, Nicole. Yes, daddy.
Kuna mtu mmoja anataka kunielewa.
Fire.
Baada ya hapo tukiwa pale nikawa namuombea na mshukuru Mungu kwa ajili yake na kumuombea. Ile namuombea na kumshukuru Mungu kwa ajili yake, akawa ananena kwa lugha. Nikamwacha akanena kwa lugha, akamaliza akatulia. Akanambia nilikuwa nasikia Roho ananishuhudia ndani yangu, nipe akaunti pia za hao watoto wengine nimpelekee mume wangu.
Amen, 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 amen.
Yes, daddy.
Kwa hiyo akaunti ya na Nelvin nayo akachukua.
Ya Nevan na Nelvin. Yes. Mume wake akaclear ada.
Amesha clear.
Mume wake.
Kuna watu wanaroga.
Ay, ah.
Amen.
Sniper wao.
Piga kelele, sema vitu vitatokea kwangu kwa njia nyepesi.
Amen.
Vitu vitatokea kwangu kwa njia nyepesi.
Unajua huu shuhuda uwe hapa kwa ajili ya watu wachache
Amen.
Amen.
wanaojua thamani ya mafuta ya baba.
Amen.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Amen.
Ukiitumikia mafuta, ukidumbukia ndani ya mafuta,
Amen.
Amen.
mafuta lazima yakung'arishe.
Amen.
Amen.
Si ungesema mimi nipokee muujiza.
Amen.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo imekuwa cleared kwa mwaka ujao.
Yes, imekuwa cleared Mume wangu akawa yuko surprised. Akawa anasema yani nashangaa Mungu wa hii madhabahu.
Ndio.
Sijawahi kuona madhabahu. Yani alipokuwa anaongea mpaka ikabidi nimrekodi, nikamrushia baba kwa sababu alikuwa anashangaa hii ni madhabahu ya namna gani ambayo inajibu kiasi hicho. Yani ananiambia yani sijawahi kuona madhabahu kama hii.
Amen.
Ndio.
Yani Mungu anakujibu kirahisi tu. Maana ni kitu ambacho tulikuwa tunaumiza kichwa. Sasa ada za watoto zinakuwaje? Watoto itabidi wakae nyumbani? Hapana. Kwa hiyo nikawa naambia sisi baba anasema tu relax. Kwa hiyo ndio hivyo, yani vitu vinafanyika.
Amen.
Ukikaa nyumbani unawaza hivi napata wapi hela ya nyama? Unashangaa watu wanakuja nyumbani wanakuletea nyama.
Amen.
Unashangaa yani watu wanatoka Mwanza huko wanatuma samaki kwa ndege, samaki zinakuja nyumbani, watu
Amen.
Na mimi juzi ameniletea hapa samaki na jikoni kwake.
wanatuma mchele.
Sema amen.
Amen.
Juzi anataka kugawa mchele. Huyu ni mama familia.
Amen.
Ni mimi nimemkataza. Usifanye bila mimi kukuelekeza.
Sawa baba.
Si mimi ndo nakufungulia mlango.
Yes dad.
Yaani yeye watu wanaleta mchele, samaki zikiletwa mara nyama, anaita watu anawagawia. Na wewe unatamani ugawiwe, ununue upeleke. Sema amen.
Amen.
Hivi sijui naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my prophet.
Mimi ndo nimemkataa kusema baba zimejaa sana. Nikasema ahadi ya Mungu kwetu ni tutasaza.
Amen.
Amen.
Na hii watu wanamuinulia msaada kwa mkono wa nabii.
Amen.
Amen.
Sijui kama kuna mtu mmoja anashangilia.
Amen.
Amen.
Na wewe nataka Mungu aachilie hii neema juu yako.
Amen.
Amen.
Sema amen.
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 Kuna kitu Mungu anataka afanye kwako.
Amen.
Nataka mpaka tarehe 10 na ngapi? Leo ni tarehe ngapi? Ha?
Amen.
Tarehe 27 leo.
Yes, Daddy.
Yes, Dad.
Bado siku 3 tumalize mwezi.
Yes, Daddy.
Si ndio?
Amen.
Hebu jitahidi mpaka tarehe 7 mwezi ujao.
Amen. Mm.
Ndio.
Nenda kanunue mbuzi.
Amen.
Ndio.
Sema amen.
Amen, Daddy.
Alafu huyo mbuzi mpelekee huyu mwanamke amchinjie mume wake.
Amen.
Amen.
Alafu uje nikuachilie kitu ambacho Mungu anataka kutenda.
Amen, amen, amen.
I receive.
Mpaka tarehe 7, na unaweza ukafanya kwa wepesi kabla hizo tarehe kufika.
I receive.
Ndio, Daddy Ken.
Amen.
Alafu uje kwangu niachilie hicho kitu.
Amen, amen,
Amen.
Sema mimi nakuwa siye.
Amen.
amen, amen.
Kwa hiyo nyumbani ndo tukawa tunakula namna hiyo.
Ehe.
Lakini pia tulivyotoka India dadi, magari yangu yalikuwa yote yameharibika.
Ndio.
Nilikuwa na gari hiyo ambayo ni Alphard, injini yake mume wangu alikuwa amemwazimisha rafiki yake akasafiri nayo, lakini ikawa imenock.
Ehe. Imenock.
Yes. Kwa hiyo tukawa tumeipaki kwa muda kama miezi 6. Nilivyokueleza kwamba injini ya gari yangu imeharibika, ukanitamkia pia neno, ukasema kwamba hiyo gari itatengenezeka.
Ndio.
Kwa hiyo tukachukua lile neno nikamwambia mume wangu kwamba baba amesema gari litatengenezeka. Basi alipokuja mtu nyumbani kututembelea akakuta gari iko pale. Akasema hii gari mbona kama nimekuja mara tatu iko hapa? Nikamwambia ndiyo, hii gari iko hapa kwa sababu injini yake imenock. Akasema basi natuma mafundi wanakuja mahali hapa waweze kutengeneza injini. Kwa hiyo mafundi wakaja pale. Kwa hiyo mafundi wakaja pale wakatengeneza injini, walibadilisha, walileta mpya kabisa.
Yaani walileta injini mpya kabisa kutoka Dubai.
Yes. Yes.
Amen. Woo.
Injini mpya. Unaona hata makofi unapiga kama umechanganya.
Amen. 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 Amen.
Gari ikawa imekamilika sasa inapita barabarani.
Na hata hii ndogo ilikuwa na matatizo.
Hii ndogo ilikuwa ina matatizo.
Bado Mungu akainua watu.
Yes, Mungu akainua watu.
Hivi unaelewa Mungu kuinua watu?
Yes, Dad.
Amen.
Atakuinulia watu kwa sababu una nabii maishani mwako.
I receive.
Amen.
Haya yote anayoshuhudia hayakuwahi kutokea,
Yes.
Yes.
yametokea ndani ya muda mfupi
Amen.
Amen.
kwa njia nyepesi chini ya mafuta ya The Sniper One.
Amen.
Amen.
Ndio maana mume wake analia anasema hivi, sijawahi kuona
Yes. Yes.
Yes.
madhabahu inayojibu kiwepesi.
Amen.
Yes, Daddy.
Aha, watu
Yes, Daddy.
Yes, my prophet.
sema mimi nakusikia.
Amen.
Amen.
Una nini cha kuambia watu kuhusiana na nabii?
Mimi ninachopenda kuwaambia watu kuhusiana na nabii, nimesali kwenye makanisa ya kinabii na nimeenda kwenye makanisa ya kinabii, lakini mafuta yaliyoko mahali hapa, mahali hapa pana Mungu anayejibu ni titi for tat. Yes.
Amen.
Kwa hiyo ukiweza kunyenyekea kwenye madhabahu ya Baba, Mungu anatenda.
Amen.
Juzi baba alikuwa ameniagiza kuna mzigo wa madhabahuni twende tukachukue pamoja na Erasto. Tulipokuwa njiani Erasto akawa anasema, madamu dhabihu unayoitoa Mungu atakulipa. Nikamwambia Erasto, hii gari yenyewe ilikuwa imekufa. Na hapa ni baba aliyoniombea gari ikafanya kazi. Kwa hiyo acha gari imtumikie Mungu, gari yenyewe itadai chochote kinachotaka kitadai kwa baba yake.
Amen.
Akawa anasema hivi hizi zina sisi kubwa. Nikamwambia ndio, sisi zake ni kubwa lakini haili mafuta kihivyo, so kama uwezo ukafanya. Tukawa tunapiga stories za magari. Nikamwambia mimi nikifanya kazi hivi kwenye madhabahu nataka Mungu mwenyewe ndo atumike kwa sababu hii ni kazi ya Mungu.
Amen.
Kwa hiyo ile tumekuja tu tumeleta ule mzigo tumeshusha tunaingia hapa.
Hela ikaingia kwenye simu yangu.
Amen.
Nikamwambia Erasto, naona hela imeingia. Ilikuwa ni siku ya birthday yangu. Mtu akaniambia hiyo pesa nenda ukanywe soda. Soda ya 100,000 jamani ipo. Kwa hiyo ni mafuta ya baba yanafanya kazi.
Amen, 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 amen.
Ngoja. Kwa hiyo unapata, na siku ile watoto wanapolipiwa mara ya mwisho, mara ya mwisho kikao kilipoisha, alipotoa account kwa ajili ya Nicole, Nevan na Nelvin, yule dada akaweka madola kwenye bahasha.
Yes.
Yes, daddy.
Na unajua huyu mwanamke akipata hela yoyote, nafasi ya kwanza ni baba yake.
Amen.
Amen.
Umeelewa vizuri eh?
Amen.
Amen.
Nafasi ya kwanza ni nini?
Baba yake.
Ya baba.
Na ndio wote anaowaleta hapa wanapata miujiza kwa njia rahisi,
Yes.
Amen.
kwa sababu wanajua principle na kanuni za kinabii.
Amen.
Amen.
Sijui naachana na hao watu wanasikia.
Amen.
Amen, daddy.
Wanajua kanuni. Inua mkono wako juu, sema nabii ni kanuni.
Nabii ni kanuni.
Nabii ni kanuni.
Immediately ukijua tu namna ya kuchokonoa haya mafuta, hautaishi kwa shida kwenye maisha yako.
Amen.
Amen.
Tatizo wewe huko karibu na maji, lakini unakufa na uchafu.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Amen.
Juzi hapo kuna changamoto nilikuwa napitia nyumbani. Ulishaninyima nisikope. Ukasema Mungu atatenda. Basi mimi nilivyoona sasa, yani kuna kitu ambacho kinatakiwa kitatulike nyumbani na pesa sina, nikawa nimekopa hela kwa mtu. Na huyo mtu alivyonikopesha ile hela, nikaenda nikafanyia lile jambo. Kwa hiyo baada ya muda ile hela ikanichukua muda karibia mwezi na nusu siwezi kuilipa. Wakati nilikuwa najua labda kesho yake, kesho kutwa yake napata pesa nilipe. Sikupata. Basi nilivyopata pesa nikawa sana namwambia naomba unitumie account number au namba ya simu niweze kukutumia zile pesa zako ulizonikopesha. Akanambia nikutumie, unitumie account number, pesa zipi? Nikamwambia ukumbuki pesa yako kiasi fulani ulinikopesha siku fulani tukiwa mahali fulani. Akanambia naikopesha, naikumbuka.
Na zilikuwa pesa nyingi, sio ndogo.
Yes dad, yes dad.
Pesa ambazo unaona mtu anakaa nazo mpaka mwezi zaidi ya mwezi kuzilipa, mamilioni ya pesa.
Yes dad.
Nini kikatokea?
Nikamwambia kwamba nataka nilipe ile pesa, na of course sikuwa na cash. Nilikuwa nataka nilideposit kidogo.
Utransfer kwenye simu.
Ye, kidogo, alafu hiyo nyingine tena nilipe kidogo. Akanambia mimi sijakukopesha hiyo bwana. Wewe angalia kama utaweza kuweka kwenye biashara zako au kuweka kwenye nini, mimi siwezi kukukopesha bwana. Kwa hiyo
Mungu akupe pesa kwa njia nyepesi.
amen. Kwa hiyo nikawa nimefutiwa deni kihivyo.
Amen.
Ukawa umefutiwa deni.
Yes daddy.
Okay, aina ya unabii unaotabiriwa hapa, aina ya uponyaji na miujiza na deliverance.
Yes daddy. Yes daddy. Yes daddy.
Hebu izungumzie dakika moja.
Yaani kiukweli mimi niwaambie watu hakuna anointing kubwa kama anointing iliyoko mahali hapa.
Amen.
Kikubwa ni mtu nyenyekea na utii mafuta ya baba. Yaani ukinyenyekea, ukatii, ukafuata vile ambavyo baba anafanya, kila kitu kinakuwa kirahisi, utumii nguvu.
Amen.
Yaani wewe ukiona unapitia changamoto, wewe tupa mzigo kwa baba, fanya kazi za kanisa. Tupa mzigo kwa baba, fanya kazi za kanisa. Tupa mzigo kwa baba.
Amen.
Mimi nikiona tu changamoto yoyote, namrushia, nakuja madhabahuni, kama kuna cha kufanya nafanya. Maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Yaani hata sasa hivi baba akipiga simu, nataka uende sehemu fulani, hata kama mume wangu akiona nina kazi fulani, ananiambia amka nenda babako alikosema. Kwa sababu anaona nini? Miujiza tunayoipata kupitia madhabahu. Jana baba akapiga simu pia, kuna mzigo wa kanisa twende tukachukue, tumfuate Erasto, kuna mzigo wa kanisa akasema na mimi najiambatanisha. Ni mgonjwa na yeye akatoka, tukaenda wote tukachukua mzigo. Muulize Erasto yule pale.
Ukabeba.
Tukabeba, tukaweka kwenye gari, tukaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo na yeye anasema na mimi naenda najiungamanisha.
Watu watarajie nini kwenye maisha yao?
Watu watarajie mambo makubwa, watu watarajie mafanikio, watu watarajie kuondolewa na stress.
Amen. Amen.
Kikubwa unapopata kula na baba, usile mwenyewe.
Amen. Amen.
Usiwe mchoyo.
Amen.
Yaani kile chochote unachokipata kula na baba.
Yes. Amen.
Alafu pia kuwa mkweli.
Amen.
Nabii adanganywi.
Amen.
Ukimdanganya nabii unajifungia milango yako. Kwa hiyo wewe kama umefanya kosa, wewe mwambie dadi, hapa uliniambia hivi lakini nilikosea, ili yeye ajue anatanguaje.
Amen. Amen.
Kwa sababu hata sisi wenyewe kuna maagizo mengine tunapewa, unakuta tunakosea, tunarudi tunamwambia hapa tumekosea.
Amen. Amen.
Hata kuna kuvunja madhabahu, kuna namna ambavyo hatukufikia mwisho tukarudi kwake. Baba ulituambia hivi lakini tukafikia hapa. Akasema a, hapo nitawapa maelekezo jinsi ya kuendelea. Kwa hiyo yani usitumie akili zako, usiwe na kiburi. Yani wewe nyenyekea tu, nyenyekea. Hata ukiona amekuwa mkali nyenyekea tu. Hata ukiona amefanyaje, hata akufukuze, wewe kimbia, rudi tena.
Amen.
Yani kimbilia kwenye hii madhabahu, utaona mkono wa Mungu.
Amen. Amen.
Hakuna haja ya kujistress tukiwa kwenye hii madhabahu hapa.
Amen. Amen.
Mimi na mume wangu na familia tumekuwa tunakula kama ndege. Joy, uongo? Hebu asimame Joy. Njoo.
Anapoanisha, anaposema kama ndege wanakula kwa njia ya muujiza.
Yes.
Amen.
Tazameni ndege wa angani, hawapandi hawavuni, lakini wanapendeza zaidi ya wanadamu.
Yes. Yes.
Amen.
Aha.
Ngoja nimpe Joy naye aongee.
Mimi nataka kuongelea madhabahu ya hapa. Isee, madhabahu ya hapa, mtu asibanduke hapa. Yaani madhabahu ya hapa mimi nanyenyekea kwa mafuta ya baba. Yaani hapa kipindi mama amenanilia amesafiri, si tulikuwa tunakula kama ndege kusema ukweli. Kipindi wako huko si tulikuwa tunakula nyumbani kuzidi wao.
Na sasa hivi?
Na sasa hivi tunakula vizuri sana baba.
Chakula kimejaa ndani ya nyumba.
Kimejaa ndani hadi mama anagawa.
Mpaka anagawa.
Nabii anatabiri jamani kwa kiwango cha juu sana. Ni kiwango ambacho sijawahi kuona kabisa. Mimi nawaambia nimeenda kwenye makanisa ya kinabii hapa Tanzania, nimeenda kwenye makanisa ya kinabii Nairobi, nimeenda kwenye makanisa ya kinabii Malawi, nimeenda kwenye makanisa ya kinabii Uganda, nimeenda kwenye makanisa ya kinabii South Africa.
Amen. Yeah. Amen. Yes. Amen.
Kote huko nimeenda, lakini sijakutana na madhabahu inayojibu titi for tati kama hapa.
Amen. Ha.
Tit for tat.
Yes.
Yes.